Mimi niliwaambia hapa Shinyalu tutamaliza siasa. Sasa ni kufanya nini? Kazi. Tayari nimewatajia ile vitu tunafanya, sitaenda kwa mengi tena kupita hapo. Leo kazi imetuleta hapa ni kutimiza ahadi ambayo nilikuwa nimewaahidi ya kwamba watu wa Lubao, watu wa Isukha North, watu wa Shinyalu, nitahakikisha ile mahangaiko ya kukimbia hapa na pale kutafuta usafiri mkiwa na hafla za kuwapeleka mbali, wao watoto wakitaka kwenda symposium na michezo, na nyinyi wenyewe mkitaka kwenda makanisani, mkienda kutaka kwenda kwa maharusi na mambo mengine, nitawaletea basi hapa karibu. Na mimi nimeshapeana amri kwa mwalimu mkuu hapa ya kwamba ingawaje ile school bus iko hapa, tumeandika St. Monica Lubao, haimaanishi ati sasa ni ya Lubao St. Monica peke yake. Wale wengine wa Buhayo wakihitaji pia wanaweza tumia, tukingojea kuwatafutia yao. Wale wengine wa eneo wakihitaji watumie, wale wengine wa Ingolomosio watumie, Washikusa watumie, wa Anditi watumie, si ndio? Si yetu sisi wote. Na mimi hawa kina mama the principal na hawa vijana wakikoma mafuta kidogo, hapana sukuma hao sana, pigia mimi simu, mimi ni mtu yao, mimi ndio mtoto wamezaa hapa Shinyalu, mimi nitatuma mafuta na hao wanaenda na shughuli zao. Ndio? Kwani mlituzoea tufanye nini? Mlituzoea tulete vitu tukikula na tukitumia. Kwa siasa ya kitaifa nataka kuunga mkono Mheshimiwa Musalia Mudavadi, yule ambaye alizungumza akiwa katika hafla pale jana, ya kwamba sisi kama wafuasi wa William Samoei Ruto, rais wetu mpendwa, tulishinda kura mchana wazi mwaka wa 2022 licha ya pingamizi kubwa, licha ya ugaidi wa wale waliokuwa serikalini wakati huo, tukawashinda kura, tukawaangusha chini mwenye hapa. Sasa 2027 kanda kuitanga, nataka niwaambie Wakenya wote kwa jumla, sisi tuko tayari, kwa sababu tutakuja mbele yenu, tutakuja mbele ya Wakenya kuwaeleza yale ambayo tumefanyia na tumetumikia Wakenya. Ukiangalia mambo ya mashule tunajenga, ukiangalia barabara, Rais William Ruto amehakikisha barabara zote hapa Kenya bila kuzingatia makabila, bila kuzingatia majamii, bila kuzingatia dini ama migawanyiko ingine yoyote. Amesema Wakenya wote wako na haki sawa ya kuhakikisha rasilimali za kitaifa zinatumika kwa Wakenya wote. Ndio maana hata sisi hapa Shinyalu kwa mara ya kwanza tunanufaika na barabara ya kiwanja ndege Shinyalu mpaka Chepsonoi. Hiyo ni kazi, si kazi? Ndio maana kwa mara ya kwanza nyinyi akina mama ambao mmekuwa mkihangaika na vikorogoi, sasa tumehakikisha tunaleta stima katika kila kijiji, ikiwe Ngolomosio, ikiwe hapa Lubao, ikiwe Handiti, ikiwe Ushikusa, ikiwe wapi, tunataka kuhakikisha wamama wamepata nini? Stima. Wandu banze na nyakumusaba kutataka kutenda nenze isiasa ni bitina benyeshe, isiasa ni buhimbo bunyeshe, lakini nikiwa na nyinyi akina mama na nyinyi vijana wangu na nyinyi wazee wangu, mimi najua ile maombi mnaniombea asubuhi, nikiamka asubuhi inafika mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, azidi kutupatia afya njema, azidi kutupatia heri na fanaka, ili tuwatumikie, ili tutoe hawa watoto wetu na nyinyi katika umaskini, katika ufukara. Shinyalu ambayo ilikuwa inadharauliwa sasa ifanye nini? Iende mbele. Hebu niwaulize watu wangu wa Lubao, mtasimama na mimi? Mtasimama na mimi vikamilifu? Tuendelee kutimiza hii kazi, tuendelee kuwachunga watu wa Shinyalu na Wakenya kwa jumla. Wangapi wanasema Ikana Ruto tutame, Ikana Ruto tutame, Ikana Ruto tutame, Ikana Ruto tutame? Nyinyi wote mmekubali hiyo? Hata nyinyi wanafunzi mnajua 2027 hata kuna wanafunzi hapa ambao kwa form 2, form 3, form 4 mtakuwa mmefika kupiga kura. Mimi niwaomba msimame na sisi na mkumbuke ya kwamba sisi ni waweka ahadi. Tukisema tunatimiza, tukisema tunaenda school bus tunaleta. Wiki ijayo, mwezi ujao, tunaenda kupeleka school bus nyingine kule Solio, kwa sababu Rais William Ruto ananisikiza na nilimuomba sijatumia pesa yenu. Hao walimu wameniomba tuendelee kutafuta pesa tukileta kwa hizi mashule, na mimi nitasimama na wao. Streaming program nimeongea na chairman ambaye ako hapa pamoja na chairman mwingine rafiki yangu wa Shoya, tumekubaliana.
Ya kwamba nitaenda kutembea pale na nione ile kidogo ambayo nitaweza mimi mwenyewe kama mbunge wa Shinyalu na support hiyo program ili tupunguze mzigo kwa nyinyi wazazi. Andu banje siwachoshe na mambo mengi, wacha tufungie hapa kwa sasa, kwa sababu nataka mfike nyumbani.